What? Seriously?
Ila bebe ni mtundu sana jamani, sikutegemea.
Mambo madogo sana. I'm a gentleman. Siwezi kuongea sana. Mi ni mtu wa vitendo. No time to waste.
Usiseme hivyo bwana, unanimaliza.
Baby.
Yes, baby.
Au unataka akukute?
Oh. Hata hivyo pia na mimi kuna sehemu nitaka niwahi.
Sawa. Ni namba gani vile inapokea?
Hiyo namba yangu inapokea.
Inapokea? Mambo ni simu kwa. Hongera sana, unatisha. Taratibu basi utakuja kuvaa vice versa. Alafu ku did done. Ah.
Hapo. Hapo nimekaa.
Look good.
Sawa.
Na uzuri. Unachangia.
Thank you, papi. Bye.
Pesa bwana inafanya kila ambacho nataka.
Kwanza nguo yako ndani iko wapi? La pili, wewe nikwambie kitu mshikaji wangu ambacho labda uko kijui. Wewe una nguvu kinoma yani. Mimi nimekaa hapa muda mrefu sana sebuleni nakusubiri. Kwa sababu nilikuwa nataka nisubiri nimuone udada ambaye alikuwepo huko chumbani. Hizo kelele zote ni nani?
Lakini Jayden,
Nyamaza. Siko tayari kusikia ujinga wowote ule kutoka kwako. Afu kumbe ni mchafu sana. Nimekuacha hujatoa hata uchafu wako hapo. Umeenda kulala na mzee wangu, si ndio? Okay, anyways. Nisipoteze muda. Maana napiga story na wewe unanuka. Unanuka kishenzi yani. Nimesikia ile harufu la chupi lako ili hapa. Shika. Shika chupi lako. Shika ile chupi lako. Toka. Malaya wewe. Samaki au?
ndio maana nimebobea. Sasa na nini kimefanya? Sijui nimejaribu kote kote.
Wewe wewe wewe. Vipi kutoka huko ndani kwema kweli?
Wewe vipi unanidai au?
Ihi. Mimi nikudai wewe. Ukiniangalia kabisa nina degree 3 za ulinzi na PhD ya ulinzi. Mimi nikudai wewe. Inawezekana umetoka ndani kurupu kurupu ngigili ngigili. Wewe wewe. Nataka nikukague kwanza. Hujaiba kweli ndani huko? Tole.
Nipishe nipite.
Wewe nakwambia hivi. Usitaki uniletee mambo mengi. Alafu unasema kwamba nakudai. Wewe mwenyewe mwili wako tu nikuangalia tu nakudai. Muangalie mwili unaku ile basi. Hii nyumba nayo ina vituko, kila kukicha vituko vituko. Sasa unaona maajabu. Baba mtoto hawajulikani, wote watu wa matukio. Ila nao mdomo koma manake nsia nkaribu kibarua changu. Nikakosa hata hela ya kwenda kutuma nyumbani mreba ya mizani ya vitoke wasinunue sene kwa sababu ya umbea. Eti umenisaliti na mimi na PhD 3 za ulinzi mimi. Mimi mlinzi professional.
Jaden, Jaden. How are you, my boy?
Kwa hiyo umeamua kufanya nini sasa mzee? Mbona kama heshima inataka kushuka?
We, watch your mouth. I'm your father. Usisahau hilo. Mimi na wewe tumeonana? Au unataka kunivaa tu hata salamu haujasalimia? Huna adabu.
Shikamoo mzee.
Good. Unaweza kuendelea.
Huyu ni mzazi wangu au?
Ndiyo. Asante sana kwa kunielewa. Okay, sawa sawa.
Sophia, you so wanted to tell me? Hivi nisipokuwepo hamwezi kufanya kazi kabisa?
Hapana bosi.
Imekuwaje mmeweza kupoteza dili kama jibu lake ni hapana? Sofia, hivi una muda gani hapa kazini?
4 years na zaidi.
Umejifunza nini katika kipindi chote hiki cha miaka minne? Au wewe umejifunza tu kwamba unavaa nguo hii, unavaa nguo ile, unakuja unamvulia Mr. Alba, unavaa leo unavaa hii, kesho unavaa ile, unakuja kumvulia Jaden. Si ndivyo?
Hapana bosi.
An empty mind. Toka ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu.
Sasa babe, kwa nini mama yako haishi hapa ndani? Unacheka nini sasa?
Nacheka kwa sababu unahisi mama yangu angekuwepo hapa ungekuja.
Are you seriously? You want to tell mimi ni mwanamke bora kuliko mamako?
Koma. Anyways, my mom died a long time ago.
I'm sorry kuuliza hilo swali.
It's okay. Sijali.
Mambo, ingia tu.
Sofia, kuna nini tena?
Bosi, nilikuwa nimeleta mafaili. Sijajua anatakiwa kusainiwa na meneja au director, maana hata jedali mwenyewe kashaondoka. Alafu pia yanahitajika kwa haraka. Nilikuwa nimeleta ya saini.
Lakini mbona unaniangalia hivyo? Kuna nini?
Hapana bosi.
Sogea. Sogea na hayo mafaili. Sofia, sipendi huwa unaniuzi. Mimi sipendi kukufokea wala kukukwaza. Umeelewa? Na sorry kwa ambacho kimetokea leo. Na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Jambo kubwa na la msingi, uniandalie faili la dili la leo ili nilihakikishe nilisaini, kila kitu kikae sawa. Umeelewa? Relax. Calm down, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Relax. Ah, this is my world.
Shh. Hmm? Huyu mtoto ni Mtanzania kweli? Ngoja niangalie profile yake.
Babe, hujatosheka tu.
Ah, vipi usafiri umeshafika?
Unanirush sana. Kwani kuna nini?
Baby, si nilikwambia kabisa I got things to do.
Unajua kunipanga sana je?
Sasa kama sio kazi, unadhani utasukaje? Utapendezaje vinywele kichwani kama hivyo?
Sawa. Ila mimi bado nakutaka.
Yeah, I know. Nikimaliza tu mambo yangu lazima nikucheki mtoto.
My ride is here. Bye.
Whoa. I wanna speak on my heart. Chill. OG. Yeah, hey, wendo umenifundisha kwa nini Simba na zana ukali wake wote kwa mapenzi, so shujaa Samsoni na misuli kwa Delila alikaa hivyo, sioni haya kusema mikoko nimejaa. Penzi unalonipa kiukweli mimi sijaona, penzi limenyoka halina makona kona, we tabibu we ndo dawa, nikikuona mimi napona, miujiza ya Baba Yesu kipofu leo nimeona, nipe moyo wako nikupe wa kwangu pia, si tupo sana wao watadisapia, sahau mambo ya mitu saizi utanilalia, makelele mengi huku si tunashangilia, when you open our book me NUFS picture inside full happy no mapicha picha, uhindi mwingi ukorea kupeana makis, vifungu vingi dua tumwepuke iblis, you know that thing that I like it, you give me the way you lick you tight it, for your love sina haja hata ya kucheat, umepewa nyasha your face.
Is anybody feeling me? Huh? Mwenzako nakumiss any single minute. Ubali kupenda lafu kakuamini. Ukilala linaambia kuna kama mimi linaambia kuna penda mimi tu umevunjiwa meaningful.
Samahani. Samahani sana.
All time niko tungi that because of you to my dead 4 years kivipi a little move.
No.
And you don't excuse any
Samahani mzee wangu.
Toilet iko wapi?
when I'm close my eyes, memories zako ndo puzzles zinazunguka tu daily
Ule pale mlango unaingilia ndani.
Kuwa na amani, endelea na kawaida eh?
in my mind. In my mind just to touch you, taste you, kiss you, leave you. It's all pretty design. Nikupenda kunipenda ndo maana ukachagua kwenda kunipenda uende kuna vipengele milikosa focus mbona kunielekeza vipengele volote mimi nikifo niziko na moyo yangu like this hopeless.
Baba Yesu kipofu leo nimeona, nipe moyo wako nikupe wa kwangu pia, si tupo sana wao watadisapia, sahau mambo ya mito saizi utanilalia, makelele mengi huku si tunashangilia, when you open our book me NUFS picture
Are you talking to me?
picha picha,
Yes, I'm talking to you.
na makisi vifungu vingi dua tumwepuke iblis, you know
Okay.
Yes.
thing that I like it, you give me the way you lick you tight it, for your love sina haja hata ya kucheat
Kwani Mungu amewaruhusu sasa hivi mje mchanganyike na binadamu?
What do you mean?
face.
Kwani wewe sio malaika? Basi utakuwa umependelewa sana kama sio malaika. Bado niko kwenye majukumu. Naweza kupata namba yako?
Huh? Mwenzako nakumiss any single minute. Ubali kupenda lafu kakuamini. Ukilala linaambia kuna nota mimi kuna kama mimi linaambia kuna penda mimi tu umevunjiwa meaningful. All time niko tungi that because of you to my dead 4 years kivipi a little move. And you don't excuse any confused. When I'm close my eyes, memories zako ndo puzzles zinazunguka tu daily in my mind. In my mind just to touch you, take.
Baba Yesu kipofu leo nimeona, nipe moyo wako nikupe wa kwangu pia, si tupo sana wao watadisapia, sahau mambo ya mito saizi utanilalia, makelele mengi huku si tunashangilia, when you open our book me NUFS picture inside full happy no mapicha picha, uhindi mwingi ukorea kupeana makis, vifungu vingi dua tumwepuke iblis, you know that thing that I like it, you give me the way you lick you tight it, for your love sina haja hata ya kucheat, umepewa nyasha your face.
Nitakucheck. Samahani kidogo kwa kuchelewa. Wakati naingia nikapata changamoto, mhudumu akanimwagia kinywaji kwa bahati mbaya.
Nikaelekea toilet nikajiweka sawa, na sasa nimefika, niko kamili.
Sawa kiongozi. Nahisi tunaweza kuanza.
Kupenda lafu nikakuamini, ukilala uliniambia kuna nota mimi, kuna kama mimi, uliniambia kuna penda mimi tu, umevunja uaminifu. All time niko tunga that because you feel to my dead 4 years kivipi slow to move and you don't excuse any confused. When I'm close my eyes, memories zako ndo puzzles zinazunguka tu daily in my mind, in my mind, just to touch you, taste you, kiss you, leave you. It's all pretty design. Nikupenda kunipenda ndo ukachagua kwenda kunipenda wewe kila milikosa focus, mbona kunielekeza vipengele volote mimi nikifo niziko na moyo yangu like this hopeless.
Halo, naomba tuonane sasa.
Low, low, you know you get low, you know you get low.
Welcome. Hey.
Nimemkuta Mr. Alba.
Ametoka. Kwani hamjawasiliana?
Of course sijawasiliana naye, nilitaka nimfanye surprise.
Surprise. Sawa, ngoja tusubiri surprise. Karibu kae.
Thank you.
Welcome.
Huyu naye ni nani jamani? Na nisivyojua kubana mapaja nikiona watu kama hawa. Nafanyaje mimi hapa? Sijui niondoke. Nakaa hapa hapa, itajulikana bwana.
Nikipiga hapa wala haitakuwa lawama. Tit for tat is a fair game.
Wewe naye vipi?
Hatuna hela.
Sasa unatafuta nini humo? Hebu sitaki kunichekesha bwana. Na huyo aliyekuambia hela za laana zinakaa na
Azama.
nini?
Mbona pokei unaye jamani?
Ni babako?
Hapana, hata kama ingekuwa ni yeye, kwani unamwogopa au?
Jamani, ndio unasema nini hivyo? Nataka nijione mkosaji au?
Hebu nyamaza kwanza nipokee simu. Yes, hello, mambo poa, niambie. Nitakutext.
Wow baby, asante. Hello? He? Amekata. Hata hivyo mwenyewe. Kikubwa mimi baadaye niite tu.
Lela, una hatari wewe. Utakuja upige bastola za nyashi, hutaamini. Yaani nyumba za matajiri unachezea baba na mtoto. Ipo siku yako.
Wewe sema unataka yupi nikupe, sawa? Acha kuongea maneno yenye chuki.
Lo, nitue dada. Mimi nikashia na hiyo mwanaume, wala hata sina haja nao. Mimi nilikuwa nakwambia tu, ila kama utaona ni wivu, utajua mwenyewe.
Vya hatari unaviogopa, lakini vitu vizuri unavipenda. Sasa hiyo nywele yangu hiyo, ukitoka hapo naomba uitoe, kwa sababu unaona una wiki umeng'ang'ania huko kichwani. Hakuna vinapopatikana kiurahisi rahisi.
Yaani ulivyokaa huna hata wasiwasi mwenyewe.
Na kuangalia jinsi unavyojivalisha nguo, kwani umenichoka?
Kila nikitaka kuvaa unanifanyia hivi. Babako atarudi, hebu niache niondoke please.
Ah, na kwenye hili swala hata baba afikiriwi. Alafu acha uoga, akikuacha press tu.
Ala. Hey, sorry. Who is this? Okay. Mi niko sawa. Okay. Let me check my schedule then takurudia. No, thank you. Nitakuja tu mwenyewe. Na kwako pia.
Gani? Ina maana hii nyumba siku hizi haina vyumba eh? Nenda kachukue chumba na ufanye kazi yako.
Are you sure?
Are you okay?
Baba,
Umerukwa na akili au mwanaume unacheka bila sababu?
anyways. Huyu mwanamke aliyetoka unamfahamu?
Na unavyoniangalia nafanania kama namfahamu?
Na amekaa muda mrefu sana na kusubiri. Umemchanganya mtoto wa watu, amekaa muda mrefu, amesema huyu mzee vipi?
Mwanamke wa design hii siwezi kabisa kumkumbuka.
Okay, anyway. Ndo hivyo.
Wait, vipi, umeichapa?
I don't know.
Kwa ninavyokujua utakuwa umelipa kisasi. Yaani kama ni kisasi, imekuwa ni mission impossible. Simkumbuki kabisa huyu mwanamke.
Hey, what is it?
Nini?
You are smiling.
Yes, is it bad?
No.
Sasa ni muda wa kupata mama mwingine.
What do you mean? Unajua dad, umeshatafuta wamama wengi sana na wamesha wameondoka leo asubuhi.
This time is different.
Yeah, not me. Believing a man who is a professional womanizer. Huh.
Nikachukua digrii moja. Lazima nachukua ulinzi na angalia ulinzi na usalama. Matajiri wakikuamini, lazima nawe pia uaminike. Wewe hebu tulia wewe. Sija kama mwizi. Miguu ya mtoto mrudi. Sije kwa ametumwa huyu. Wewe tulia wewe, mbona kuja na mapepe wewe kwenye nyumba za watu? Vipi na wewe usiku usiku kwenye majumba ya matajiri? Eh? Vipi huko kwenu ulikotoka umefukuzwa?
Ina maana hunijui au?
Sasa mimi nikujue nikuambulie nini? Nimekuuliza umefuata nini usiku huu kwenye majumba ya watu? Hmm?
Unajua wewe, nakuonea sana huruma. Huo upuzi wako na ujinga wako unaonifanyia, siku nikimwambia bosi wako, sijui utakula wapi ugali. Nakuhurumia sana.
Wojo. Yaani wewe wakunitishia mimi kwamba utamwambia bosi wangu anifukuze kazi? Atapata wapi mlinzi kama mimi? Eh? Na degree 3 na PhD 3 zote za ulinzi. Eh? Alafu unaongea ipo siku utakuja wewe nitakuja kupiga risasi ya kichwa unipatie mimi kesi ya mada. Si unaona hata ile geti nataka nimwambie bosi atoe ile geti aweke geti lile la kubonyeza na mimi kama la mitashobia. Hmm? Nikienda kuwatembelea pale kwao.
Hey, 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 hey. Vipi, kuna nini?
Oh, baby.
Singuse tajiri, rudi hivi. Hmm?
Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Haina shida tajiri, ukiongea mimi ni nani nipinge?
Vipi?
Nimekuja kukuona mpenzi wangu.
Nilikwambia uje au nilikwambia nitakucheki?
Lakini
Hakuna cha lakini. Unapenda tension za kipumbavu sana.
Wewe ulifanya nini last time ulivyoondoka hapa?
Lakini babe,
Njoo huku.
Marisa, wewe ni malaika au ni Israeli uliokuja kunitoa roho yangu? Umeniweza.
Lakini je, ndio nini umeamua kunifanyia hivi leo?
Mimi najua ulichokifuata ni hichi tu. Shika. Unaweza kwenda sasa.
Je, umenichukuliaje lakini?
Unategemea ni kujibu swali lako lolote ile? Aya. Nenda kapumzike, nitakupigia simu. Fungule geti.
Jaden, kwa nini haukuingia naye ndani?
Nani?
Nimekuona kwa macho yangu mawili ukimuinamisha pale gizani. Sikuzuii kuwa na mambo yako, lakini sio pale gizani. Mtoto wa watu aking'atwa pale na mdudu, utasema nini? Haya, imetokea sasa, ameng'atwa na amekufa, itakuwaje? Take care and good night.
Everybody feeling me? Huh? Mwenzako nakumisi ni single minute. Ubali kupenda lafu nikakuamini.
Good morning.
Morning, how are you?
Jaden,
Yeah.
kuna kitu nataka unisaidie hapa. Hebu nichagulie ua zuri katika haya.
Kwani jana ulikuwa serious?
Fanya nilichokwambia, mengine achana nayo.
Anyways, lakini watoto siku hizi wanapenda hela na sio maua. Maua wapelekee nyuki, mzee wangu.
Tatizo hujui mtu mwenyewe, ndio maana unaongea haya. Unafikiri ni kama hawa wanawake zako ni cheap?
Oh, naona wahitaji msaada wangu. Maana speaking of cheap, you fucked the one of them.
Hebu toka hapa. Huna adabu. Mtoto bure kabisa huyo. Alafu hili tatizo la kusheashea linazalisha zalau zalau hizi.
Mama, karibu sana. Nimeambiwa unawasubiri mabosi.
Yes, it's right. I'm here to say, excuse me, excuse me. I want to see the boss of the company, please.
Okay. Usijali kuhusu hilo. Bado hawajafika ila nadhani watafika muda sio mrefu.
Okay. It's fine. If they are not going to take a long time, I think I can take time to wait for them.
Karibu sana.
No, thanks. Excuse me. Who are those people in the picture?
Mama, hao unaoona hapa ndo mabosi wetu. Huyu anaitwa Mr. Alba, ndo bosi wetu mkubwa hapa. Alafu huyu anaitwa Jaden, mwanaye, na ni bosi wetu mdogo.
Son of the owner. Okay, thank you.
Hello.
Bosi, kuna mgeni wako hapo ofisini anakusubiri.
Asija kwa Leila huyo, kanifuata ofisini.
Unasemaje bosi?
Okay, achana naye. Yukoje huyo, ana muonekano gani?
Ni mama mtu mzima tu.
Basi huyo atakuwa mgeni wa Mr. Alba.
Hapana. Kakutaja wewe.
Okay, niko njiani nakuja.
Sawa. Yaani usiniambie kuwa umehamia kwa watu wazima. Hapana. Awamu hii sintokuelewa kabisa. Siwezi kukuelewa.
Ni mapema sana na ulisema you want to meet me for a drinks. Nini kimebadilika?
Melissa, kwani coffee pia sio drink?
Okay, umenikamata. Sawa.
Melissa, Nisizunguke sana kama vijana wa rika lako. Na kuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Okay. I like it. Umenyooka.
Kama lula.
Nahisi nahitaji muda kidogo wa kufikiria.
No.
Sawa, tunaanzia wapi?
Home.
Mruhusu tuingie. Tutawasiliana basi. Yeah. Okay. Sawa. Yuko wapi?
Alikuwepo ila nimerudi kumwangalia mimi sijamkuta.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa Sofia. Hiyo ndo sababu ambayo imekufanya mpaka leo umeshindwa kuhama katika ile nyumba.
Bosi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Hujui?
Jida, kwani mimi nimekosea nini?
Umeleta drama za mgeni. Nimekimbizana ni muwai. Are you okay up there?
Sikia, mimi leo sitaki kugombana nawe kabisa. Yaani umuhimu wangu kwako naujua vizuri na nafasi yangu naijua vizuri. Sidhani kama kuna haja ya kuyaleta haya yote ikiwa tayari huyu mtu kashaondoka.
Sofia! Sofia!
Bajaji, tuondoke.
Mbona mapema mama, hapakuwa na foleni?
Hapa hajawa na foleni. Tuondoke.
Yes.
Najisikia kunywa. Sasa sio nipeleke nishuke hapo niende nikape.
Umekunywa sana Marisa. Na hata hivyo tumekaa sana. Niruhusu nikupeleke nyumbani.
Nyumbani. Okay. Wewe unajua sana kupanga michezo yako wewe.
Wow.
Leila. We Leila.
Nini tena mama Kiledio jamani?
Zile nguo zako ulinazo jana ulitakiwa uzifue jana jana. Hiyo umenielewa.
Maumivu nilokuwa nayo, wala usingeongea mambo ya nguo.
Asante. Such a nice house.
Really?
Yeah, but nafikiria tu mbona uko mwenyewe? Where's your wife or maybe kids?
Kuhusu mke sina, ila na mtoto mmoja wa kiume atarudi na utamuona.
Okay. Oh, nice. So, swali lingine. Mamake yuko wapi? Yaani, mi si kwamba nauliza kwa ubaya. Mi nauliza kwa sababu mi siwezi kupigana.
Ondoa shaka na usiwe na wasiwasi, uko peke yako.
Yes. Oh, Noah. What's up, bro? Sijategemea kabisa ujio wako leo.
You tell me. Are you okay?
Ah, yeah. Sijui.
Jay, do you know how much I respect you?
Hmm? Yeah, I know. I know. Today and always.
Ulilala naye lini?
What are you talking about?
You know exactly what I'm talking about. Don't play with me, 'cause I'm not in that mood. Jay, you knew I'm going to marry her. And a day before my wedding, you slept with her. How could you? How?
Okay, please. Let me explain.
Explain? Explain what? Do you want to tell me the position that you used? Huh? Tell me. Was it spawning? Backshot? Huh?
No. Unajua yule ni mwanamke wako. I don't do anything to force her.
Look at you. Unaleta forcing issues as an excuse, right? What's wrong with you, bro? Ni forcing yake, sio forcing yake. Hukupaswa kulala na mwanamke wangu. And I want you to know that I won't leave her. Because, and as for you, don't you ever come across to me. Lucifer mkubwa.
No. No. What the fuck?
Nimekutumia email. Unatakiwa kuziangalia.
I don't feel good. No.
Kama haupo sawa kwa sababu yangu, naomba unisamehe.
Ah, no, siko sawa tu. Ila naomba ufuatilie kazi zote za ofisi. I want to go home and let it down.
Sawa. Hakuna neno.
Halo. Eh. Yeah, yani sijui hata nitamwambia nini. Naomba kaka umueleweshe, maana mimi mwenyewe naona hata aibu namna ya kumface. Ah, okay, asante sana. What a tiresome day.
Nakusikia. Niko sawa, niko sawa. Naomba ulifanyie kazi haraka sana. Sihitaji lichukue muda mrefu tafadhali. Nimechoka, nashindwa kuvumilia kabisa. Nashindwa kuvumilia kabisa. Unajua siku zangu hazihesabiki. Jitahidi, jitahidi. Jitahidi, jitahidi.
Baby, Joy ni mrembo sana. Na ukichanganya na hiyo shati ulilovaa, pendeza.
Unasema ndivyo kwa sababu ni lako. Shati gani ile la miaka 47?
Baby, kwa namna ulivyo mrembo na mzuri kwenye huu mwili, ukiweka chochote kile kwenye huu mwili, yani kila kitu kinakuwa kimekaa sawa sawa.
Let me take kwa ajili ya hiyo.
Mimi naomba nikukimbie, nikaoge, nijiweke sawa, kisha nirudi.
Sawa. Thank you.
I'm not wrong. This is his son, Jaden.
Vipi?
Wow, you good?
Yeah. Mbona unaniuliza like I even own this house na mimi?
Okay. Why unasema hivyo?
It's the way you're talking. Okay. I'm too tired to deal with this. He even allowed her to wear his shirt. This is new to me. This is new to me. I don't think this is a good timing ya kumpigia. Ila na mimi naye nalaje na mke mtarajiwa rafiki yangu just before the day of wedding. Da.
Baby. Baby.
Mm-hmm.
Miss me?
So much. And I think your son is here.
Saizi.
Mm.
Very strange.
Why, honey? Mm.
Baby, achana naye. Muhimu, utabaki na mimi usiku wa leo.
You're very sharp. Sawa. Ila sawa.
Umenifurahisha sana baby. Umenifurahisha sana. Na kuhusu mtoto wangu nitakutambulisha vizuri kesho.
No worries.
Don't kill me. Don't kill me. No! It's just a dream.
Jaden.
Hey,
Hey.
why are you still up?
I just came to kumchukulia babako maji.
Oh, umenikumbusha mbali sana hizi strike.
Sorry, what do you mean to say trick?
Baba yangu akiletaga mwanamke ndani, some women, not all of them, wengi wa lazima ni wachape.
So you think nimetoka ndani kwa ajili ya kuja kukufuata?
Maybe.
All right, thank you. But I think you are wrong because I'm not like other women. I'm not desperate. I know what I want.
Wow. Napenda majibu yako. Okay. Unajiona kama ni mke wa father. Sasa kama unajiheshimu, kama unasema hauko tofauti na wanawake wengine, kwa nini umetoka hivi? Kwa nini utoke hivi kama hautaki kumdatisha mtoto wako?
Okay. Good night, my son.
Oh, good night my son. Nitamchapa huyo. Wow. Lazima nichape.
Ulikuwa wapi?
Nilisikia kiu nikaenda kuchukua maji. Nimekuletea na wewe.
Ungeniamsha niende kukuchukulia. Unastahili kupumzisha mwili wako.
Usijali bana, niko sawa, asante.
Matamu kama wewe. Tupumzike sasa.
Oh, mwana misimamo. Wacha tuone hiyo kesho. Kuna sherehe gani leo?
Oh, Jaden, umefika wakati mzuri kabisa. Nikutambulishe. Anaitwa Marisa, ni mke wangu, na wewe ni mama yako mpya.
Wife? Mom.
Najua litakuwa limekustua hili la taarifa za kuwa mke wangu, na ndio maana nami nimeanza kucheka kwa sababu baada ya kufanya mazungumzo na mke wangu sasa tumekuwa kwenye nafasi nzuri ya kufurahi.
Please, Can you stop saying mom?
Wewe
Hold on, honey. I got this. Naitwa Melissa. Ni mke mpya wa baba yako. I know it's hard for you to call me mother. But usijali kuhusu hilo. Bado una muda wa kudigest hilo.
Ah, wow. Naona mnaanza kuigiza sasa Bongo Movie eh? Mimi nimekuja kuchukua my charger. Sidhani kama niko ready kudili na hizo drama mnazoniletea. Hata hivyo, I don't care because nimeona wanawake wengi sana from him. So utajijua mwenyewe mrembo.
Jaden, wewe kenge maji.
Babe.
Yeye nitakuja kumfukuza humu ndani huyo.
No, babe. Unajua hichi ni kitu kipya kwake. Mpe muda tu, kila kitu kitakaa sawa.
Kwa ajili yako. Lakini angefungasha virago vyake humu nje.
Sio.
Mnaletea drama zenu hapa. Who is this? Hello? Hello? Mbona huongei? Hello? Shit. Sasa ni nini hii? Safari hii nitatekwa sasa. Sijui nimetembea na mke wa nani tena. Naanza kupigiwa misimu tena na watu wenye hawaongei. I'm not safe. Yaani nimekichafua sana. Si mke, si mama, si vitoto vya 2000, sio mishangazi. Sasa kwani nililazimisha? Yani hizi simu hizi sina manazo ese.
Haya. Basi mimi nitaenda nyumbani nitachukua baadhi ya vitu alafu nitarudi.
Yeah.
Wewe nikutakie tu kazi njema.
Ruksa, hapa ni kwako.
Asante. Utachelewa kazini.
Jamani, tubaki wote siku nzima.
Lakini unahitaji kunitafutia pesa.
Okay. Usichelewe.
Okay. Nenda tu, ukirudi utanikuta. Bye.
Simu yangu imekufa chaji alafu nimesahau chaji nyumbani.
Go check your man's room. Huwa na multi charger.
Yeah. Sure. Sorry. Shit. Yaani ilibaki kidogo tu anikamate. Hey, afadhali. Wewe
Mimi yes.
unafanya nini chumbani kwa babako? Yeah, I mean, unataka nini?
Cut the crap. Unafanya nini hapa? Uko so weird. Na hiyo inanipa mashaka. You are too comfortable. Na unaonekana you are so focused. Tell me, what's your plan?
Okay. So kwa sababu nimekukatalia unachokitaka ndo unajaribu kuniwekea maswali magumu? Hmm? Excuse me?
Next time, hide your notification. Ingia.
Jay. I'm sorry about error. Najua niliacha chaji yangu alafu nikaacha na simu and kiasi kuna vitu vilikuwa vinanichanganya. Can I? Jay. Jay, najitahidi kujizuia lakini kuna namna nakwama. Nashindwa. Na ukaburi wangu wote ila siwezi. Unanichanganya Jay. Hasa pale ulivyokuja. Tafadhali usifanye hivyo. Next time usifanye hivyo tafadhali. Hata mbele ya baba yako. Jay.
Cheki message songesha mara nibuzitisha. Hii si message ya waziri wa ulinzi ananibipu mimi. Kanitumia tafadhali nipigie. Mimi nina umuhimu kwenye hili taifa bwana, mpaka waziri wa ulinzi ananitafuta. Wewe ni nani? Wewe kwanza ile degree yenyewe niliyochukua Muleba nzi. Wewe nani tena unagonga mageti ya matajiri wewe? Eh? Unagonga taratibu taratibu, wewe tulia huko. Eh? Wewe vipi asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu ya kifahari? Vipi ulikotoka kwani vipi umefukuzwa? Kitanda chako kina kunguni? Au mwenye nyumba amekutimua una kodi umekuja kuomba kodi masikini kama nyie?
Kwani wewe shida yako nini haswa? Mimi nikiingia humu ndani iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni au usiku. Au unaonea wivu wao wanaume wenzako huko ndani? Ngoja nikusaidie. Kama unanionea wivu, hata wewe pia unaweza ukaenda. Ila tu kuwa makini. Kwa sababu Jaydan hana mchezo mchezo. Kazi yake sio mbovu yani.
E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, hebu nisitiri kiumbe chako, manake naona nitakuja nifanye tukio kubwa mpaka ulimwengu wote ukasimama. Mbona niletee mimi dharau?
Wewe kwanza unanionaje kwanza? Na digrii 3 za ulinzi. Na PhD 2. Hata tu waziri mwenyewe wa ulinzi alishanipigia simu. Bwana Kaijage, njoo ufanye kazi. Nikakataa, nikaja kwa tajiri, alafu unakuja kunifanyia mimi dharau, si ndio? Nitakupiga kofi wewe.
Jaribu nione kama hujarudi huko kwenu kijijini ulikotokea, na huu mji ukausikia kwenye masikio yako tu.
Aji, wewe. Nishe kupiga kofi ngamia mpaka akainama akasema baba naomba uniache. Sasa sembuse wewe, nitakukanyaga wewe.
Hivi wewe unadhani hapa mjini kupata kazi sehemu nyumba ya kifahari kama unadhani mchezo mchezo eh? Niguse, nikuitie bosi wako.
Hebu. Ah, wewe, hata kule kwetu nyumba zipo kali kama hizi, acha dharau.
Utapiga sana kuacha.
Mnaona dharau. Bora nimpigie mama nyumbani nimwambie Dar es Salaam mambo yashaanza kuwa magumu. Hajanivunja mgongo kweli huyu.
Jay. Jay.
Ila wewe mjanja sana. Sasa ulikuwa na kazi nini, eh?
Ila je, unajua kuna vitu unafanya mpaka unanishangaza. Ina maana uogopi kulala na mwanamke wa baba?
Mimi na mzee hatujali hilo.
Okay. Wait, unasikia kama kuna mtu anakuita?
Yeah.
Okay.
Yeah, yes. Yes. Sijui nani huyo. Ngoja nikamwangalia.
Jay. Jay. Jay.
We. Nini?
Oh, baby.
Ah, nyamaza. Unakuja kwenye nyumba ya watu asubuhi asubuhi unapiga makelele. Hivi una akili timamu kweli?
Lakini nimekuja na habari njema na niliona sio vyema kuongea kwenye simu.
Aya, ongea haraka haraka tuondoke.
Surprise.
Hello. Hello. Nishaharibu.
What have you done?
Yaani sijui kama vitu vitaenda kama tulivyopanga au nipe mbinu nyingine.
Oh my God. That's very bad.
Nimelala na wote wawili.
Oh, okay. Okay. I'm on my way.
Hivi Leila, una akili sawa sawa kweli? Hivi unavyoniona nimesimama hapa, niamini huo ujinga ambao unasema?
Unamaanisha nini lakini je kusema ni ujinga? Hii mimba ni yako?
Hivi una akili kweli wewe zima kweli? Embo acha upumbavu. I never release in a hole. Embu kwanza toka, fanya uende, usiniharibie siku.
What is going on?
Aha. Nimeona sasa kichwa kinakutoa mishipa ya shingo.
It's nothing serious. Leila, nenda.
Sawa. Ila naomba nikupe tu ushauri. Hii familia si salama kwako.
Usije ukajiona umefika sana. Huyu baba na mwanae si watu wazuri kabisa kwenye maisha, na tena watakuacha kipindi ambacho watakupa maumivu makali sana. Huo ni ushauri wangu tu, ni bora uepukane nao mapema.
Thank you for your advice, but he's just my son.
Okay. It's enough. Toka nje. Toka nje bwana. Ah, samahani kwa hili.
No, it's okay. But seems like I have a long way to go. Bye.
Vipi? Mbona unaonekana una wasiwasi?
Mbona I'm fine.
Karibu.
Jaden, huyu ni mgeni wetu leo.
Karibu kae.
Jay, huyu ni mgeni wetu leo. Jay, can you text your daddy arudi home, please?
Wewe ndo mumeo. Kwa nini usimcheki?
Mwanangu, mimi nadhani itakuwa ni vizuri kama wewe utamtumia message baba yako. Hili litakuwa na uzito kuliko kama atamtumia message.
Sio kwa baba yangu. Huyo kwake wanawake ndo wana priority kubwa. Okay. Yes, hello. Unahitajika nyumbani sasa hivi.
Aliyekuambia nitakuacha na mwanamke wangu muda mrefu ni nani? Niko nje hapa.
You see? Anaulizia mwanamke wake kwanza.
Shani.
Shani?
Who is Shani?
She's Shani.
Oh.
Long time not see you, Alba. Alba, you even let our son to follow your bad behavior. What kind of father are you? Sharing a woman with your blood son. Are you crazy?
Wait. What are you guys talking about?
I know it's very hard for you, my son, but this is how it is.
Alba, unasemaje?
Mwanangu Jaden, najua hili ni ghafla sana kwako.
Jaden, kabla hujapaniki kwanza, nipe nafasi ya kunisikiliza.
Listen to what? That you lied to me my whole life. You told me my mom is dead. Dead! Umenidanganya hadi jina.
Jaden, kabla hujapaniki kwanza, nipe nafasi ya kunisikiliza.
Don't blow me right now. Dad, what kind of protection is this?
I've never wanted to leave you, my son. I wanted you to grow up with your parents. But your father, your dad pushed me away.
Mwambie mwanao. Mwambie kila kitu, niko hapa.
Aniambie nini?
Mwanangu Jayden, nililazimika kumlipa mamako pesa ili aweze kukaa mbali na sisi.
Wait, you paid her to disappear? Are you serious?
It was complicated. Nilizania ni njia bora zaidi.
For who? For you? What about me? You think I turned out like this? Kwa bahati mbaya, I learned from you, Daddy. Woman in and out. I copied from you. Ulimfukuza ili uweze kunifundisha uhuni wako, si ndio? Ulimfukuza yeye ili uendelee na uhuni wako. Alba!
No, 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 Jay. No, no, no.
Mwachie baba yako.
Stop it. Jay, stop.
I'm sorry my son. Nilikuwa naogopa siku zote. Nilijua kama ungeligundua hili ungeniacha, usingenielewa. But I was wrong.
Mama, kama hukutaka iwe hivi, ulikuwa wapi? All 6 years. Ulikuwa wapi wakati baba ananigeuza kuwa vision? Kuwa vision ndugu yake.
Mwanangu, nilijaribu.
You didn't try hard enough. Nyote mliniacha.
This is messed up. Really messed up.
I don't even know.
Malisa.
Not right now, please. Ilibidi lazima nifanye hivyo. Yeah.
Nisamehe sana mwanangu Jayden. Unajua siku zote sio kwamba nilikuwa kimya tu. Nilijitahidi sana kuhakikisha napata haki yangu kwako. Nilitamani kushuhudia makuzi yako. Lakini kama unavyojua ni ngumu sana kupambana na Mr. Alba. Baba yako alinizuia. Aliziba njia zote za kukuona na kunipa vitisho vikali. Mikono isiyokuwa na uwezo ilinizuia kuendelea kupambana naye. Hivyo nikakaa mbali na wewe mwanangu. Samehe sana.
I have been thinking so much. Nimekaa nikasema hata nikilaumu hilo halitobadili kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Na nilishajua kabisa kwamba mimi ni kopi ya baba. Nikuulize kitu mama,
Ndio mwanangu, ndio maana niko hapa leo.
Unaweza ukauliza chochote na kikapata majibu yake.
Unahisi nitaishi katika dhambi za baba yangu?
No. Listen, my son. Hapana mwanangu. Ili mradi upo hai, bado una nafasi kubwa sana ya kujisafisha. Una uwezo wa kubadili njia iliyo mbaya na ukaiendea njia iliyo nzuri.
Do you think I can choose what I want to be?
Yes, you can, my son. I'm here. I'm still alive for you. Mungu amezidi kuniweka kwa sababu yako. Na hata kama utaamua kuwa mbali na mimi, it's okay. Mimi ni mama yako. Sijawahi kuacha kukuombea mema. Bado nipo na wewe kwa kila hatua.
Mom, I'm not ready to forget, but I am ready to understand.
Jay, nimekuja tu kusema samahani. Unajua hata kuna wakati nilikuwa sijihisi kwamba nitajisikia hatia kwa kilichotokea. But nimeiona jinsi gani familia yenu imesambaratika. Na sijatamani kabisa kuwa sehemu ya msambaratiko wenu. Nimefurahi kuona mkiwa pamoja. I'm sorry, Jay.
No worries. We always learn through our mistakes. Nobody in this world is perfect. All of us will learn about what happened before. And Malisa, thank you for playing your part. You did a lot to help me being here. For a long time, I wanted to be close with my family, especially my son Jaden. I'm happy now. Mengine tunamwachia Mungu.
And maybe next time, don't use beautiful for one.
Halo? Nisikilize kwa makini. Rudia kuziandika upya kabisa, na kijana wangu Jaden apate zaidi pamoja na mama yake. Huu ni wakati wangu sasa wa kusawazisha na kuweka sawa kila kitu kwenye mstari wake. Umenielewa?
Sure sana, nitafanyia kazi hiyo.
Asante.
Haya ndio maamuzi sahihi na makubwa. Sijawahi kuyafanya wakati wowote, ndio nimeyafanya sasa hivi. Nasikia huru, nasikia amani. Thanks God.